Royce, sisi tunatembea na tumetoka mabarabarani. Unajua ni wakati mwingi Waislamu hawaonekanagi wakihubiri. Ni kweli ama ni urongo?
Ni ukweli, hata nimeshangaa.
Hata umeshangaa. Mara mingi unasikiaga tu watu wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unajua Waislamu wanakaga tu msikitini, lakini hawatoi neno lao nje.
Kabisa.
Saa hii tumeamka, tumeamua kutoa maneno yetu nje, kuhubiria watu kuhusiana na mavazi gani
Kanzu najua. Hili vazi kwanza ambalo umevaa ni kanzu.
kama hili ambalo nimevaa ni kanzu. So Bwana Yesu ananifundisha nikiwa na kanzu mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Na leo ndugu yangu, nasikia kitu msanii, nikubalie tu nikuite hivyo. Msanii, leo watu wakikuona katika Githurai wamekuzoea tu na mavazi yako pengine ya kisanii ama vile wamekuzoea. Leo waone umebadilisha, umevaa kanzu unatembea mtaani, watasema umekuwa dini gani?
Watasema nimesilimika.
Umesilimika, yani umekuwa Muislamu.
Muislamu.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wasalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wapenzi wasikilizaji ambao wanatufuatilia katika Yusuf DA-WAA katika YouTube, tunawakaribisha tena katika DA-WAA Mitaani. Leo tukiwa katika sehemu za Githurai, hii ni sehemu ya msikitini ambao naona kwa leo ni tofauti na siku nyingine za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Korona imetufikisha mbali leo mpaka sio wengi ambao wanapatikana katika misikiti kwa sababu ya sheria kali ya korona. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea katika DA-WAA Mitaani, tukiwa sehemu ya Githurai, tunawakumbusha haya ni majukumu yetu sisi sote Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Qur'ani, na wawepo watu katika nyinyi, yani watu mahsus peke yao ambao wanalingania kheri, yani wanaita Uislamu, na hao wenyewe wakawa wanafanya matendo mazuri. Na Mwenyezi Mungu pia anasema katika Qur'an, wama alaina ila albalaghul mubin, haikuwa juu yetu ila kufikisha ujumbe ulio wazi, ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma manabii wake wafikishie wanadamu. Baada ya wanadamu miaka mingi sana baada ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu aliteremsha manabii tofauti tofauti. Akamteremsha Daudi akampatia kitabu cha Zaburi, akamteremsha Ibrahimu, akamteremsha Musa na kitabu cha Taurati, akateremsha nabii wa mwisho katika nyumba ya Bani Israeli, naye si mwingine alikuwa ni Bwana Yesu, akapewa kitabu cha Injili. Na bila kusahau akamteremsha mtume wa mwisho ambaye alikuwa anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akampatia kitabu cha Qur'ani, na ndiyo mtume ambaye katumwa kwa ajili ya wanadamu wote. Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yani Mtume Muhammad ametumwa ili awe rehma na kiongozi ambaye anaongoza wanadamu wote na viumbe wote kuwaleta katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatembea tu polepole tukiwa katika DA-WAA Mitaani. Mwangi kuhana atia ni gafio.
Kwega.
Hii corona inakupeleka aje mzee wangu? Najua kila mtu saa hii anauliza corona itaisha wakati gani? Corona inakupeleka aje mzee wangu?
Inanipeleka vibaya.
Vibaya sana, hakuna kazi, hakuna nini. Sasa ndugu yangu, mimi kwa dini mimi ni Muislamu, sijui dini yako ni dini gani Mwangi?
Kristo.
Wewe ni Mkristo na unajivunia kuwa Mkristo kabisa.
Kabisa.
Na wewe kama Mkristo unatumia kitabu gani katika kanisa? Biblia.
Biblia.
Biblia. Okay, na kitabu cha Qur'an ushawahi kukiona tangu uzaliwe? Haujawahi kuona Qur'ani tangu uzaliwe. Unaonaje leo nikikuonesha ndugu yangu? Ni maneno ya Mungu, unapata baraka tukikuzungumzia, hata huenda Mungu akakufungulia mengi kwa hii kitu kidogo tu, watu ambao wanapuuza ndugu yangu kama si ndio ndugu yangu? Hebu leo nikuoneshe kitabu cha Qur'ani kama hujawahi kukiona, kidogo tu kwa mbali uweze kukiona, na pengine nikusomee aya moja. Umeona Qur'ani? Hii ndio Qur'ani. Qur'ani imeandikwa kwa lugha mbili, moja ni ya Kiarabu, unaona pande hii ni Kiarabu, pande hii imeandikwa na Kiswahili ama hata tuko na Kikuyu. Ya, inasema Ngai Omwe, inasema
Ngai ũmwe.
yani, na tuna mbaka ya Kimasai inasema Engai na Abo. Umeona? Yaani imetafsiriwa kwa kila lugha. Na wewe kama Mkristo, Qur'ani kuna kitu inaniambia katika Qur'ani 5:72, 5:82. Qur'ani inaniambia utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni Wakristo. Hayo ni maneno ya Qur'ani. Kumbe rafiki wa karibu kabisa na Muislamu ni yule anayesema yeye ni nani?
Mkristo.
Mkristo.
Kumbe Muislamu na Mkristo wao ni nani? Ni marafiki, si ndio mzee Kamau?
Ni marafiki.
Kamau, kuna swali moja pia katika kitabu cha Biblia, sio swali ngumu wala sio kukuchallenge. Tungependa kujua, unajua sisi ni Waislamu, mara mingi huwa tunasoma Qur'ani na vitabu zingine, lakini Biblia kidogo pengine hatujui jui. Kuna aya moja hapa inanisumbua sana, ningependa uweze kunisaidia ndugu yangu mzee Kamau. Leo tuko wachache, ndio maana unaona msomaji ni ule ule, cameraman ni ule ule, kwa hivyo hivyo tunang'ang'ana. Tukisoma katika kitabu cha Yoeli 1:14, Yoeli 1 mstari wa 14, polepole tu, Yoeli 1:14 inasema hivi. Hebu nisaidie hapa mzee Kamau tafadhali. Inasema katika 1:14, inasema takaseni saumu. Unaona jina hili? Inasema takaseni nini?
Saumu.
Wewe umesoma Biblia miaka mingapi?
Sio mingi.
Sio mingi. Unaendaga kanisani mara moja moja ama kila wakati?
Moja moja.
Mara moja moja. Sasa kuna neno hapa Biblia inaniambia ama inawaambia watu ambao wanafuata kitabu cha Biblia wanaambiwa takaseni saumu, sawa? Je, wewe kama Mkristo ambaye kila siku ama kila Jumapili unatumia kitabu cha Biblia, unaweza nisaidiaje mimi Muislamu nielewe hili neno ambalo linasema takaseni saumu? Je, nini maana ya saumu? Na usione haya sio ati na kuchallenge ama naonesha ya kwamba wewe hauna elimu, hapana. Ni kwamba hata sisi tungependa kujua zaidi kitabu cha Biblia. Je, unajua nini maana ya saumu? Haujui kabisa. Hebu turudi katika kitabu cha Qur'ani tuone kama pengine sisi Waislamu kama tumewahi ambiwa kitu kama hicho. Nasoma Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 183. Qur'ani 2:183 inasema hivi: enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga. Unaona ile jina, mmelazimishwa kufunga saumu. Unaona, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yako. Unaona, pia katika kitabu cha Qur'ani tumekuta kuna neno saumu, alafu Qur'ani ikaelezea zaidi ya kwamba saumu ni kufanya nini? Ni kufunga, si ndio?
Kufunga.
Kwa hivyo jina saumu leo wewe kama Mkristo umefundishwa na umejua, Waislamu wamekuelezea jina saumu maana yake ni kufanyaje?
Kufunga.
Kufunga. Na ndio mwezi kama huo tuko katika mwezi wa Ramadhani. Nadhani umesikia tuko katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu wamefunga, si ndio?
Ndio.
Kumbe wanafunga kama wale waliotangulia, kama Wakristo vile, si unaona katika vitabu vyao waliambiwa wafunge, kumbe pia Waislamu wanafanya nini?
Waliotangulia. Wanafunga.
Wanafunga. Je, wewe kama umefunga?
Hapana.
Kwa nini na Biblia pia imesema ufunge? Ama ulikuwa haujui? Sawa, kama una huyu mtu anaitwa Yesu, je, unamjua? Je, akikufundisha katika mafundisho yake unaweza mfuata? Hebu tusome katika kitabu cha Yohana 14:6, Yohana 14 mstari wake wa 6. Yaani msomaji vile vile, na ndio mwalimu, mashallah. Neema hii Ustadh Hussein. Mstari wake wa 6, Yesu anasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unasikia mafundisho ya Bwana Yesu?
Ndio.
Yesu anasema yeye ndiye nini?
Ndiye njia.
Ndiye njia, ukweli ni 14 na aya mstari wake wa 6. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Yake.
Yake nani? Yesu.
Yesu.
Kwa hivyo mimi na wewe ili tuende kwa Baba ama tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Yesu. Sasa mzee Kamau, nikikuuliza ikiwa tunamfuata Bwana Yesu na Yesu ndiye njia, ina maana Yesu akiingia kanisani, mimi na wewe tunafaliwa tuingie wapi?
Kanisani.
Kanisani, very good. Na ikiwa Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tunafaliwa tuingie wapi?
Msikitini.
Hebu tumuone Bwana Yesu, je, katika mafundisho yake yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, yani hawezi pata uzima wa milele mpaka amfuate Bwana Yesu. Tumuone yeye Yesu katika desturi zake, ibada yake alikuwa anatufanyia wapi? Nasoma kitabu cha Luka 4 mstari wake wa 16. Luka 4:16, 4:16 inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kama umesikia mafundisho ya Bwana Yesu, inasema ya kwamba Yesu alikuwa kwa desturi yake. Unajua nini maana ya desturi? Kama tuo Motugo wa Yesu, yani tabia ya Yesu, kawaida yake siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa. Kwa hivyo ina maana kama mimi na wewe tunataka uzima wa milele, tumfuate Bwana Yesu, tuingie katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Je, kama unajua nini maana ya sinagogi? Unajua nini sinagogi? Sinagogi ni nini?
Kanisa.
Oh, sinagogi ni kanisa. Wewe hata umejaribu. Mimi nilikuwa nasema sinagogi ni kitabu cha Biblia, kumbe wewe unasema sinagogi ni kanisa. Je, wewe unaamini wale wameandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa Mungu? Kweli? Hawezi kutudanganya. Kwa hivyo Kamau, hebu tuangalie sinagogi. Sinagogi ndio hii hapa, hata nimeweka line. Inasema sinagogi ni nini? Sinagogi ni Ehe,
msikiti wa Wayahudi.
Sawa. Kwa hivyo ina maana huyu Bwana Yesu katika desturi yake kama tugo gake athiaga kũ? Kanitha ga muthigiti?
Muthigiti.
Muthigiti tiguo? Na tunajua mtu ambaye anaingia katika kanisa huyu anakuwa dini gani?
Muislamu.
Anaingia katika kanisa
Mkristo.
Mkristo, very good Kamau. Na mtu ambaye anaingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Ya Waislamu.
Uislamu. Kumbe Bwana Yesu ni nani? Kamau, chai inateremka vizuri nywe. Ina maana alikuwa anafuata dini gani?
Ya Waislamu.
Ya Waislamu. Kama unaonaje leo umfuate Bwana Yesu uwe Muislamu? Unaonaje mzee Kamau? Na kwanza wewe si mzee, ni kijana mzuri, tukuingize msikitini. Tukuite Bilal. Unasemaje? Hata umefuga sunna kama Muhammad, yaani uko na ndevu nzuri sunna. Tunasema sunna. Unasemaje Kamau? Nakukaribisha katika Uislamu.
Sio sahihi.
Sio sahihi, lakini kufikia leo umejua kwamba Bwana Yesu alikuwa dini gani kupitia maandiko ya Biblia?
Ya Waislamu.
Ya Waislamu. So wewe kaa ufikirie alafu ujue vile itakuwa. Asante sana Kamau kwa muda wako. Mungu akubariki sana kwa kutusikiliza na kukubali kusikia maneno ya Bwana Yesu katika kitabu cha Biblia. Bado tunaendelea na DA-WAA MITAANI. Hii ni dawa ambayo unakutana na mtu ana kwa ana, unamfundisha maneno ya Mungu. Maana katika kitabu cha Biblia tunaambiwa Isaya zane asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, mkizisemezana basi Mungu atawasamehea na atazifanya kuwa safi kama bilauri, si ndio? Kama theluji, yani madhambi yenu yatasamehewa kwa kule kuzungumza nyinyi kwa ninyi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau tuko katika sehemu ya Githurai 45. Hii ndio sehemu ambayo msikiti huwa leo. Nadhani tumeswali pale asiri, mimi na ndugu yangu Sheikh Hussein ambaye ndiye cameraman, na tukasema kidogo tutoke hayo maneno ya Mungu. Basi watu wakinyamaza, Mungu ndio anakasirika. Unakuta kunatokea magonjwa ya kila aina. Kwa nini? Kwa sababu ya watu wamekataa kuzungumza maneno ya Mungu. Mama, habari gani? Mama, mimi naitwa Saidi, sijui unaitwa nani?
Naitwa Royce.
Royce, nimekaa tu ukanivutia nikaona huyu mama anakaa hawezi kataa maneno ya Mungu. Unajua mtu wa Mungu anajulikana kwa uso, anaonekana ni mtu ambaye anapenda Mungu hata kama ni kidogo. Si Mama Royce?
Ndio. Ndio.
Sasa Mama Royce, sisi tunatembea na tumetoka mabarabarani. Unajua ni wakati mwingi Waislamu hawaonekanagi wakihubiri. Ni kweli ama ni urongo?
Ni ukweli, hata nimeshangaa.
Hata umeshangaa. Mara mingi unasikiaga tu watu wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unajua Waislamu wanakaaga tu msikitini lakini hawatoi neno lao nje.
kabisa,
Saa hii tumeamka, tumeamua kutoa maneno yetu nje, kuhubiria watu kuhusiana na uzuri wa Uislamu. Unaona, tena kupitia vitabu zote.
Ndio.
Tunasoma Biblia na vile vile tunasoma kitabu cha Qur'an.
Ndio.
Unaona? Maana hizi vitabu zote Mungu alizileta ili ziongoze mwanadamu. Leo mimi Muislamu nikikaa na Qur'ani yangu kwa msikiti na wewe Mkristo ukae na Biblia yako kwa kanisa, hatutafikia mapenzi ya Mungu.
Ni ukweli Kabisa.
mamangu? Lazima tufate maandiko, maana haya Mungu aliteremsha Musa akamleta na kitabu cha Taurati. Ukiangalia mafunzo yake, kitabu cha Taurati kimeletwa kuwarudisha watu katika nuru ya Mwenyezi Mungu. Kama mtu anakosea, anaonyeshwa na kitabu, hapo umekosea, hapo hauko sawa, rudi hivi upate uzima wa milele.
Ndio.
Akateremsha Daudi na kitabu cha Zaburi, akamteremsha Yesu na kitabu cha Injili, na akamteremsha mtume wa mwisho ambaye najua wewe pengine unasikiaga tu kwa jina Muhammad.
Muhammad unamjua?
Namsikia.
Unamsikia tu lakini hujawahi sikia habari zake, hujawahi sikia yeye ni nani. Uonaje leo ni kuonesha hata kwa aya moja katika Qur'ani Muhammad ni nani? Sijui kama utafurahia.
Kwa saa hii hapana.
Kuonesha tu, hata si ati ufuate ama nini, ni kuonesha tu, nikusomea aya moja alafu niende zangu.
Ni sawa sawa.
Hebu nisaidie na Qur'ani. Leo msomaji wetu ama mwalimu wetu wa pili hayuko, kwa hivyo wacha tu nimsomee mama katika kitabu 41:6. 41:6, 41:6. Unajua wengi hawajaiona Waislamu wakitoka. Hata mama anasema ameshangaa kuona leo Waislamu barabarani. Kwa hivyo inasema Muhammad anaambiwa na Mungu, sema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi. Yaani Muhammad yeye kwanza alikuwa ni mtu. Unaona, Muhammad hakuwa Mungu, hakuwa mwana wa Mungu, bali yeye alikuwa ni mtu kama sisi. Unaona, anakula, anakunywa, analala, hata alikuwa na wake. Alikuwa na wake, alikuwa ameoa Hadija, alikuwa na wake wengi, alikuwa na Aisha, unaona? Alikuwa na wake wengi. Anaambiwa sema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi, ninaletea wahi. Sasa tofauti yetu na yeye, analetea wahi. Wahi maana yake ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Unaona? Ngai witũ nĩ Ngai ũmwe. Muhammad anaambiwa hivyo, aje afundishe watu. Na hii ndio ilikuwa desturi ya Mungu. Hata ukisoma katika kitabu cha mwalimu saidie, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, hata Musa haya maneno aliambiwa. Kumbukumbu la Taurati mstari wa Kumbukumbu la Taurati 5:6. Ndio maneno ya kwanza Mungu anawaambia manabii wake. Ndio jambo la kwanza akimtuma nabii anamwambia nenda uambie watu watambue ya kwamba mimi ni Mungu mmoja wala hakuna mwingine. Kumbukumbu la Taurati ndio hii 6:6-4. Anasema nini? Sikiza.
Ati ngapi? 6.
6:4.
Sikiza, e Israeli, mwana wa Mungu wetu,
Bwana Mungu
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Unaona yale yale maneno ya Nabii Muhammad katika Qur'ani. Ameambiwa aseme ya kwamba Mungu ni wangapi? Na pia Musa katika Taurati amekuja na yale yale maneno ya kwamba Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Je, hao manabii walitofautiana?
Hakuna.
Na bona mimi na wewe tutafautiana, wewe uingie kanisani, mimi niingie msikitini. Kweli mami, wewe naona umekula umri vizuri, unaweza kuona shida iko wapi?
Sijui ni maybe ni vile watu kujipenda.
Watu kujipenda, mtu akajiwekea dini yake na hii na hii. Sasa mamangu, umeniambia wewe ni Mkristo na najua unamtambua Bwana Yesu. Unamtambua Bwana Yesu kama nani wako?
Kama mwokozi wangu.
Kama mwokozi wako. Yaani ina maana bila Yesu wewe hata uzima wa milele hauwezi pata. Na mimi nakuunga mkono kabisa na nakuunga na andiko katika kitabu cha Yohana.
Siwezi pata.
Naona unasoma Biblia vizuri. Yohana 3:17. Mama anasema ya kwamba yeye Bwana Yesu ndio mwokozi wa maisha yake. Na mimi namuunga na Yohana 3:17:3. Yohana 17 mstari wake wa 3. Anasemaje Bwana Yesu? Yohana 17 mstari wake wa 3. Na uzima?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee kwa wa kweli.
Unaona? Hayo ni maneno ya Bwana Yesu pia. Musa tumekumbuka amesema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu.
Naye Muhammad amesema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Naye Bwana Yesu ambaye ni mwokozi wa maisha yako anakuwekea uzima na sahani, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee. Wa pekee kweli ako na wapili wake?
Hakuna.
Ako na watatu wake. Ina maana ni yeye mmoja ambaye amejitosheleza. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo amefanya nini? Umemtuma. Sawa. Je, mtu ambaye anatumwa anakuwa ni nani? Mungu akituma mtu, huyo mtu anakuwa na cheo gani?
Cheo yake tu ni kukuonyesha njia.
Anakuwa ni mtume, si ndio? Ama nabii. Kwa hivyo nabii Bwana Yesu yeye alikuwa ni nabii wa Mungu na ametumwa na risala moja ama ujumbe mmoja ya kwamba Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja. Alafu Yesu pia, mama, nimetumia wakati wako mrefu, lakini ni maneno ya Mungu. Mungu atakubariki, tusema amin ama amen.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana, nifungulie Yohana. Yohana 14, 14:6. Yohana 14 mstari wake wa 6. Yohana 14:6. Yohana 14 mstari wa 6. Inasemaje?
Sita iko wapi? 6. 4, hii ni 4.
7. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa njia. Unaona mafundisho ya Bwana Yesu. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Yake.
Yake Bwana Yesu. Yaani kama wataka uzima wa milele mpaka umfuate nani?
Yesu.
Yesu. Je, Yesu aliposema yeye ndiye njia, mama umeelewa vipi katika hilo andiko?
Nimeelewa yeye alitumwa anionyeshe njia kupata uzima.
Kuonesha njia ya uzima wa milele.
Ndio.
Ina maana kile chochote ambacho Yesu alifanya, mimi na wewe tunafanya tufuate. Si ndio?
Ndio.
Mfano wa kwanza, ikiwa Yesu aliingia kanisani siku ya Jumapili ama siku ya Jumatatu ama siku yoyote, ina maana mimi na wewe tufuate njia ya Bwana Yesu, tuingie katika nini?
Kanisa.
Na ikiwa Bwana Yesu pengine siku ya Ijumaa ama siku ya Jumamosi alikuwa anaingia msikitini, mimi na wewe tumfuate Bwana Yesu tupate uzima wa milele. Ina maana inabidi tuingie msikitini.
Tuingie msikitini.
Je, wewe uko na andiko lolote mama, pengine umewahi onyeshwa na mchungaji ama na mwalimu wa Kikristo ama yoyote pahali Yesu alikuwa akifanya ibada zake?
Hapana.
Hakuna. Unaonaje leo na mimi nikuoneshe? Na si katika Qur'ani, katika Biblia.
Naweza ona, naweza penda.
Unaweza penda nifungulie kitabu cha Luka. Wewe tu ndio utanifungulia. Yaani leo wewe ndio msomaji wangu. Katika kitabu cha Luka nifungulie 4:16. Luka 4 mstari wa 16. Luka mtakatifu. Hii ni dawa ambayo tunaita DA-WAA MITAANI. Unakutana na Mkristo mmoja unazungumza naye, ama unakutana na Muislamu anakuuliza maswali ama unamuuliza maswali, alafu zawadi ni uzima wa milele, sio pesa wala nyumba wala gari. Zawadi ni kupata uzima wa milele na baraka za Mungu. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Isaya, njooni tusemezane, asema Bwana, maana mkisemezana dhambi zenyu kama ni nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe kama theluji, asema Bwana. Ina maana tutapata msamaha wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Luka 4:16. 4:16 kitabu cha Luka.
Luka Mtakatifu 14.
Luka.
Akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti lelewa.
Hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake, akasimama ili asome.
Naam. Sasa umetutosha tu hapo. Kwa hivyo kwa desturi ya Bwana Yesu, sijui mama kama unajua jina desturi linamaanisha nini?
Desturi najua ni tuseme ni vile we umeiga.
Umeiga kama mutugo. Kwa hivyo mutugo wa Yesu.
Mutugo.
Yaani si ndio? Umesema vizuri Kikuyu. Na soma mwalimu wangu mkubwa anaitwa Wabogo, ule amenifundisha. So tunaona katika desturi ya Bwana Yesu, siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Kwa hivyo ili mimi na wewe tuwe tunafuata njia ya Bwana Yesu kisawasawa, itatubidi mimi na wewe tuingie nyumba ya Yesu ambayo aliingia. Nao ni sinagogi, sawa?
Sinagogi.
Je, mama yangu unaweza kujua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ni kama kanisa.
Ni kama kanisa. Wewe na Biblia nani mkweli?
Ni Biblia.
Ni Biblia. Hebu tuangalie katika Biblia tuone waandishi wa Biblia.
Na kuna watu hapa wananingoja.
Unajua? Oh, sawa, dakika moja tu tumalize. Kuna watu ambao wametafsiri kitabu cha Biblia na wameongozwa na Roho Mtakatifu. Si ni kweli mama yangu?
Kabisa.
Wakatutafsiria maana ya msikiti ya sinagogi. Hebu nisomee hapa. Nimekupatia kazi nyingi. Ni maneno ya Mungu. Tumalize tu.
Haina shida.
Okay, sinagogi.
Sinagogi. Msikiti ya Wayahudi.
Msikiti ya Wayahudi. Na tumeona desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, ambao watu wametafsiri Biblia wakaongozwa na Roho wa Mungu wakatuambia sinagogi maana yake ni nini?
Ni msikiti ya Mungu.
Ni msikiti ya Wayahudi.
Ya Wayahudi ndio.
Si ndio? Leo Mkenya akiingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Anakuwa Muislamu.
Very good. Na Yesu ameingia msikitini, ina maana amekuwa dini gani?
Amekuwa Muislamu.
Unaona mama yangu, waonaje ujiunge na Yesu wewe Muislamu leo?
Siwezi jiunga maana wacha kwanza nielewe msikiti ya Wayahudi. Sijui kama zamani hizo walikuwa wanaita makanisa masinagogi.
Sinagogi ni Kiyahudi, unaona? Na hii Biblia si mzee.
Kwa sababu mimi sio Myahudi, ndio maana sielewi msikiti kikiyahudi ni nini. Kwa maana hapa wamesema msikiti ya Wayahudi.
Very, hujakosea mama.
Yeah.
Kwa vile wewe hauelewi nini maana ya sinagogi, wakatuelezea hapa nyuma sinagogi msikiti wa kina nani?
Wa Wayahudi.
Wa Wayahudi, sawa?
Nami nikasema kama ni msikiti ya Wayahudi, by then hiyo ilikuwa msikiti ya Wayahudi. Kwa saa hizi mimi naelewa ni kanisa.
Asante. Unaona ile msikiti iko pale ni ya Wakikuyu, sawa? Wale wanaoingia ndani wanakuwa dini gani?
Ni Waislamu.
Waislamu. Unaona? Hii ni msikiti wa Wayahudi. Wayahudi ni kabila ama ni dini?
Ni dini.
Wayahudi ni kabila, unaona?
Wayahudi ni kabila.
Kwa hivyo Myahudi akiingia katika kanisa anakuwa dini gani?
Myahudi atakuwa
Akiingia katika kanisa Myahudi
Nani huyu? Myahudi akiingia kanisani, si atakuwa mtu wa kanisa?
anakuwa dini gani?
Anakuwa Mkristo.
Kristo ama Muislamu? Anakuwa Mkristo. Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani? Myahudi kwa msikiti anakuwa Muislamu.
Akiingia anakuwa Muislamu. Yeah.
Yesu alikuwa ni Myahudi, akaingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Akakuwa Muislamu.
Unaona, huyu
Na mimi nikiingia kanisa nitakuwa nini?
utakuwa Mkristo.
Basi na ndio maana mimi ni Mkristo.
Na ukiingia msikitini utakuwa nani?
Nitakuwa Muislamu kama Yesu.
Kama nani? Very good, ndio tunataka uingie mama msikitini.
Na mimi siwezi kwa sababu umesema msikiti ya Wayahudi, kumaanisha ile kanisa yenye alipata hapa ni ya Wayahudi inaitwa sinagogi.
Msikiti wa Yahudi, Sinagogi. Na tumepata katika Biblia.
Kwa sababu mimi nikielewa nafikiria hata kama baby angelipata kanisa angeliingia kwa kanisa, lakini tumeambiwa hapa ni kwamba aliingia katika msikiti ya Wayahudi, maana ndio ile kanisa ilikuwa karibu na yeye.
Very good. Na Wayahudi wakati huo wakiingia msikitini, wakati huo huo ambao Yesu wakiingia msikitini wanakuwa dini gani?
Walikuwa Waislamu.
Unaona, ina maana kama Yesu ameingia pale katika Wayahudi akaungana nao atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Uislamu. Unaona? Kwa hivyo Bwana Yesu kwa mafundisho yake mengi, ni vile uko na haraka, alikuwa anafundisha mafundisho ya Kiislamu. Ni sisi tumewe mengi ambao tumeyaficha katika kanisa ama katika msikiti, lakini mambo mengi mama, siku nyingine tukipatana nitakufundisha hapa tu.
Nipata hapa sio mayai.
Haya, sawa, ndakuja ninunue mayai alafu tuzungumze maneno mawili matatu. Asante sana kwa wakati wako, ubarikiwe sana. Sijui twende pale kwa mzee. Mzee anachungulia kwa mbali sana. Ako busy, hata mimi naona siwezi haribu kazi. Sawa, tumeshukuru, lakini kwa mama ametupatia muda wake vizuri kabisa.